Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipopoteza wakati ningependa tuangalie tu kifungu katika Biblia ambacho kitakuwa kinatufundisha mawili matatu. Tutapokea ukweli na ukweli utatuweka huru. Wengine tutahimizika, wengine tutapata mwelekeo, wengine pia tutaweza na kukemeka au kurekebishwa, na ili tuzidi na kukua ndani ya Kristo. Na ninasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, nasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, nitasoma ile sura ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10, nitakuwa nasoma mstari ule wa 5, na Biblia inasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Baba, ni asante kwa neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, kazungumze nasi, kanene nasi, na hata kupitia hili neno, Mfalme mkuu na mtakatifu, kawaweke watu wako huru, maana watapokea ukweli. Baba, kawahimize, Baba, kawainue, Mfalme kawape mwelekeo zaidi, Mfalme mkuu na mtakatifu, wale wa kurekebika wakarekebike, wale wa kukemewa wakakubali kukemeka na wakarekebishe, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakuruhusu, maana wewe ndio mwalimu wetu, ukalifunua hili neno, kila mmoja wetu akalipokee kwa kusudi lako na jinsi unataka likamfae. Tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na mahala tumesoma tunaona ni Paulo anaandika, na Paulo anaandika hili kanisa la Corinth, na hili kanisa anakuwa analiandikia akitetea mamlaka yake ya kiroho na kupambana. Ule wakati Paulo anajaribu kuweka msingi katika hili kanisa, anajaribu kuweka hili kanisa katika njia zilizo sahihi, lakini pia kulikuwa na watu na ambao walikuwa wanampinga, kulikuwa na watu na ambao walikuwa na falsafa na mafundisho ya uongo. Napozungumzia falsafa, nazungumzia philosophies na ambazo zilikuwa za uongo. Na hivyo Paulo anaandika hili kanisa akitetea mamlaka ya kiroho na kupambana na hawa watu na ambao walikuwa manabii wa uongo na ambao walikuwa wakieneza mafundisho ya uongo. Na tunaona Paulo anapoandika hili kanisa lilikuwa linapitia migawanyiko sababu ya hawa watu, ilikuwa inapitia migawanyiko ndani, na kulikuwa na watu waliokuwa wakipinga uongozi na tabia ya Paulo. Na hivyo tunaona hapa Paulo anaandika na ili alete ulinzi wa kiroho kwa hili kanisa. Paulo alikuwa anatetea huduma yake dhidi ya wapinzani waliomshtumu kuwa anatumia mbinu za kimwili na za kidunia. Angalia hapa. Na hivyo Paulo anapoandika aliweka wazi kwamba mamlaka yake na silaha zake hazikuwa za kimwili wala za hila za kibinadamu, bali zilikuwa na nguvu zitokazo kwa Mungu. Na ndio maana Paulo anakuwa anazungumzia, anasema hivi, maana tumesoma tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na hivyo Paulo anavyokuwa anazungumza mabishano na majivuno ambayo Paulo anayazungumzia yalikuwa jinsi nimekujuza, ni falsafa ama philosophies na mafundisho ya uongo yaliyopingana na kumjua Mungu. Alikuwa akishughulikia tishio la moja kwa moja la kiroho na la kiakili dhidi ya kanisa, maana alielewa ili kanisa ninalilea, ili kanisa ni wajibu wangu kuliweka katika misingi. Lakini pia kulikuwa na watu na ambao walikuwa wanaleta majibishano, wanaleta mafundisho ya uongo. Elewa, majibishano yanakuja na ili kubadilisha mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuja kubadilisha mawazo yako, nia yako, fikra yako. Na hivyo Paulo aliona hili, na ndio maana nawaambia mkiangusha kila namna, mkiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hapa yeye anawafundisha na wapa elimu ya Mungu, ule ufahamu wanaujua kumuhusu Mungu. Sasa Paulo anataka wasipokonywa huo ufahamu. Paulo ndio maana anawaambia waangushe kila mawazo, kila mafikra yanayojiinua dhidi ya ufahamu wa Mungu, jinsi wamemjua Mungu. Maana wakiokoka walifundishwa kuhusu huyu Mungu, nasi pia tulipookoka tulifundishwa kuhusu huyu Mungu, na kuna jinsi tunamjua huyu Mungu kulingana na neno lake. Na hapa Paulo anaambia hili kanisa, basi lifuateni neno la Mungu, jinsi mnamfahamu Mungu kulingana lile neno nimewafundisha. Msiruhusu mafundisho mengine, angusheni kila mawazo, kataneni na chochote kile kinawaondoa katika mafundisho ya Mungu. Na unaona anasema hivi, Paulo anakuwa anasema hivi, anakuwa anazungumza kuhusiana na kubomoa. Angalia, kubomoa mabishano, kuyaondoa, msiyaruhusu katikati yenu. Hata Zaburi anakuwa anazungumza na anasema mtu aliyebarikiwa ni mtu asiyenenda katika njia za wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Acha niangalie tu pale, nikusomee tu kwa haraka ndio uweze kuelewa Paulo alikuwa anazungumzia nini hapa. Tunapoangalia katika Zaburi 1, tukiangalia pale mstari wa kwanza, Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Hapo ndipo sasa unamfahamu Mungu, unamwelewa Mungu, kutafakari sheria yake mchana na usiku. Na hivyo Paulo anasema, maana nimewafundisha, maana tumetembea pamoja, sasa msiruhusu mafundisho ya uongo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa Paulo, kuna jambo lingine analizungumzia pale. Angalia, anakuwa anazungumzia kuhusiana na hili jambo la utii wa kiroho. Angalia pale, maana anakuwa anasema pale katika ule mstari unapomalizia, anasema na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na ndio maana nikakusomea Zaburi 1:1 na 2, kwa maana sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, anaitafakari usiku na mchana. Na hivyo kule kutafakari usiku na mchana ndiko kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, maana kile unachokitafakari ndicho utakachokuwa. Na hivyo Paulo anawaambia msiruhusu hawa watu waweke haya mafundisho ya uongo, mafundisho na ambayo yanaondoa ufahamu wenu kumuhusu huyu Mungu mliyemjua na mkampokea. Msiruhusu mafikra ya aina yoyote yapandwe ndani yenu. Yaye mafikra yote yatiishwe, yapate na kumtii Kristo, yapate kuenenda kulingana na hili neno la Mungu. Na hivyo lengo kuu la kuteka nyara kila fikra lilikuwa kuharibu mitazamo ya dunia na ya udanganyifu na kuibadilisha kwa mawazo na imani zinazopatana kikamilifu na mafundisho ya Yesu Kristo. Ndio maana huyu Paulo unaporudi katika ile kanisa la Roma, anakuwa analiambia mtoe miili yenu, anakuwa anazungumza msige mifano ya hii dunia. Paulo anaelewa hii siri, Paulo anaelewa Siri ya Mkristo kuishi vizuri ni kuangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Wacha kukubali mafundisho ya uongo, wacha kukubali mafundisho yatakayoondoa ufahamu wako kumuhusu Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu aliyekuokoa, Mungu anaye provide. Kuna jinsi neno la Mungu linatufundisha, linasababisha tumfahamu Mungu, tunakuwa na maarifa ya kimungu. Na Paulo anatuambia tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tunapoangalia katika maisha ya leo, hata mfano mzuri katika Biblia tunaona mafikra tulio nayo, yani jinsi tunavyofikiria hivyo ndivyo tunakuwa. Na hata ni neno la Mungu katika Mithali 23 mstari wa 7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo huyo mtu. Na hivyo shika hili, mafikra yako yatadhibiti hatua zako au matendo yako, jinsi unavyoishi. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, angalia mawazo yako, angalia mawazo yako. Iwapo mawazo yako hayako sawa, hakikisha unaangusha kila mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na huwezi fanya hivyo pasipo na kuangalia mawazo yako, pasipo na kuchunguza mawazo yako. Maana usipochunguza utapata haya mafundisho yamekuingia, utapata umeanza kubehave, umeanza kuwa na tabia kulingana na yale mafundisho umeyaruhusu. Hata katika kizazi cha leo tuko na manabii wa uongo, tuko na walimu wa uongo, na jinsi unavyoendelea na kuwasikiliza na unapuuza ili neno la Mungu, ili neno la Mungu, msikilizaji na mtazamaji, ili neno ndilo litakalokusaidia, ili neno ndilo litakalokuelekeza. Maana kila mafundisho hata Biblia inasema tuyapime kwa neno. Hata unabii tunaambiwa tuupime kwa neno. Basi utajuaje? Lazima uyaangushe mawazo na kila kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Ni pale nimekusomea katika mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, tushike hilo. Na hivyo angalia hapa, kuna wakati mmoja huyu Paulo na Sila wanajipata gerezani. Walikuwa wamekamatwa, maana walikuwa wamehakikisha majamaa walikuwa wanapata pesa kupitia msichana, na hivyo wakamkomboa yule msichana. Na hivyo walivyofanya vile, wale walikuwa wanafaidika na yule msichana wakakasirika, wakawapeleka sokoni, wakatandikwa, na zaidi wakapelekwa gerezani. Na hivyo mtazame Paulo. Paulo aliishi kile alichofundisha wengine. Angalia, Paulo na Sila wako korokoroni, lakini hawakuruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kile walichokiona hawakuruhusu mazingira waliokuwemo ndani yao kuondoa chochote kile walichokuwa na kijua kumuhusu huyu Mwenyezi Mungu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Mungu. Paulo licha kwamba wako gerezani, licha kwamba wametandikwa, licha kwamba wamefungiwa, hawakuruhusu hilo liweze kubadilisha mtazamo wao, uweze kubadilisha ufahamu wao kuhusu Mungu. Walielewa ni Mungu aliye na nguvu na anaweza kuwaokoa. Na hivyo walifanya nini? Paulo na Sila walianza kuomba na kuimba gerezani, badala ya kunung'unika, badala ya kuwa watu wa manung'uniko na kulalamika, wao waliinua imani yao, walimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waliangusha kila aina ya mawazo, hawakuruhusu mawazo yote yale yajiinue zaidi ya ufahamu wa Mungu. Waliteka nyara kila mafikra. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mafikra na ikapata kumtii Kristo. Ndio maana wanaimba.
Na hivyo hili neno siku ya leo linatufundisha na linazungumza na sisi. Ni wakati na sisi pia tujielewe sisi ni kina nani ndani ya Kristo. Haijalishi nini tunachokipitia, tunafaa kuwa makini kwa huu mstari, tuangushe mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Haijalishi ni nini, haijalishi ni nani, lazima tuangushe hayo mawazo, lazima tuangushe kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Iwapo tunataka kufaulu, iwapo tunataka kuishi maisha ya kufurahia, kwa hivyo lazima uangalie mawazo yako, lazima uchunguze mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie nini kinazunguka, nini unachokitafakari. Maana Biblia inaposema bali ulitafakari sheria ya Mungu usiku na mchana, utafakari kunatukia katika mawazo yetu. Na ndio maana Paulo anazungumzia tu hayo mawazo, ndio maana Mithali anazungumzia hayo mawazo, mtu wako jinsi anavyofikiria. Na hivyo kuna wakati mwingine utaangalia uone haya mawazo si yale Mungu ananiwazia. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba ni akili, sasa ni akili ya Kristo, si mimi niishie, ni Kristo aishie ndani yangu, maana ameteka nyara kila fikra ipate na kumtii na Kristo. Angalia, watu wengi wanatenda dhambi si kwa sababu tu wametaka kutenda, ni kitu kimekuwa kikiwaza, ni kitu amekuwa kikiwaza, si kitu tu ameamka na akafanya, la hasha. Na hivyo ndio maana Biblia inatuambia, Paulo anatufundisha mawazo ya namna hiyo, mawazo yanayojiinua juu ya Mungu, yanayokusababisha uondoke katika njia za Mungu, lazima uyaangushe, lazima uyabomoe, lazima uyakatae, na zaidi uteke nyara kila fikra na ipate kumtii na Kristo. Ninapomalizia nataka kusema nini siku ya leo? Kukataa mawazo asi yanakuambia kwamba una dhamani, lazima uyakatae. Maana la Mungu linaonyesha wazi wewe ni mtu wa dhamani. Kama wewe si mtu wa dhamani, mbona Mungu akamtoa Kristo aje afe kwa ajili yako? Na hivyo ufahamu wako kutokana na Mungu, Mungu anakuvalue wewe, ni wa dhamani kubwa mbele za Mungu. Na hivyo katana na kila mawazo na ambayo yanakuambia kwamba hauna dhamani, mawazo yanakuambia umeshindwa, mawazo na ambayo yanakuambia umeachwa na Mungu. Anakuambia sitakuacha wala sitakupungukia. Kila kijiinuacho juu ya ufahamu wa Mungu, kila unachojua kumuhusu Mungu, jinsi unavyomjua Mungu, unamjua kama Mungu na ambaye anakuambia sitakuacha wala sitakupungukia. Lakini angalia, wakati mwingine tunajipata aje? Huyu Mungu aliniacha. Hayo ndio mawazo Paulo anasema sasa tuyaangushe. Zaidi haya mawazo tuyateke nyara, tuyatiishe yapate na kumtii Kristo. Kumtii Kristo ni kuelewa. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Anasema wewe ni wa thamani kubwa, ndio maana nilimtoa mwanawe wangu wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema sisi tu washindi, Kristo akiwa ndani yetu tu washindi zaidi ya washindi. Mbona ukubali kushindwa? Bwana Yesu asifiwe. Katana mawazo na ushawishi wa kidunia unaopingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, neno la Mungu linasema mke ni mmoja, lakini angalia neno la Mungu linasema ukidivorce ama ukipea mkeo talaka ama mumewe, haufai kuoa tena. Lakini angalia, mafundisho yamejaa katikati yetu. Mungu anasema kataa mawazo na ushawishi wa kidunia unaopingana na neno la Mungu. Dunia inasema ukidivorce mkeo unaweza ukaoa, lakini neno la Mungu linasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kudhibiti hasira, tamaa mbaya, uoga, kiburi na kutosamehe kabla havijatawala matendo yako. Maana yakitawala matendo yako, huyu Paulo ndo anasema msiruhusu shina la uchungu. Haya mambo nimeyataja, ukidhibiti hasira, ukidhibiti tamaa mbaya, woga, kiburi na kutosamehe, ukiweza elewa shina la uchungu alitakuwa ndani yako, maana likikuwa ndani yako linakuwa mwiba, linakuwa maji machungu. Angalia hapa, Paulo anatuambia hili katika ule mstari, tubomoe mawazo yote, tuteke nyara hizi fikra zipate kumtii na Kristo. Maana hata Yesu wa Kristo akasema, iwapo haujikani kila siku Hauwezi ukawa mwanafunzi wangu, hauwezi ukawa mfuasi wangu. Lazima ujikane, ujitwike msalaba wako na umfuate Kristo. Na ndio maana Paulo anasema vizuri zaidi katika hili kanisa, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia kujaza akili yako kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hata tangia mwanzo Yoshua anaambiwa hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, kuwa makini kutenda yale yote yalimoandikwa mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kujaza akili yako na maandiko, maombi, hekima ya kimungu badala ya maudhui yenye sumu na mawazo yasiyompendeza Mungu. Angalia mienendo yako, kuchagua imani badala ya uoga, hata wakati mazingira yanaonekana kuwa magumu. Shadrach, Meshach na Abednego walichagua imani badala ya uoga. Mfalme na ijulikane, iwapo huyu Mungu wetu atuokoe asituokoe, hatutainamia sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati kama huo tunapaswa kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia kuchukua mamlaka dhidi ya vita vya kiakili kwa kumtamka ama kwa kutamka ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Jumatatu tuliona tuko na mamlaka, na yale mamlaka tunayatekeleza kupitia kuzungumza, kupitia kutangazia hali neno la Mungu. Na hapa tunaona vizuri zaidi kuchukua mamlaka dhidi ya vita vya kiakili kwa kutamka ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Unaona kabisa hali zimekuwa ngumu, badala ya kusadiki na kukubali nimeshindwa, unaanza kutangaza ni mshindi zaidi ya mshindi. Labda unaona umeacha, unasema Kristo ameniahidi sitakuacha wala sitakupungukia. Unaanza kutangaza neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kuruhusu mafundisho ya Yesu Kristo yaongoze maamuzi yako, mtindo wa maisha, mahusiano na tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukielewa ya kwamba hichi kifungu tunapomalizia kinakutukumbusha kwamba vita vya kiroho huanzia katika akili. Hilo tunafaa kushika kabla ushindi haujaonekana kwa nje. Lazima kwanza utokee ndani kupitia kubadilishwa kwa mawazo yetu. Na hivyo hali yako ya sasa haiwezi kuamua kile Baba yako wa mbinguni anasema kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chagua leo kuwa na mawazo ya Mungu yatakayozalisha matendo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu mawazo. Watu wako jinsi walivyo. Hata mtu kabla ajue, anaanza mawazo, anakubali ameshindwa, anakubali haya maisha yamekuwa magumu. Badala akatane na hayo mawazo, ayaangushe hayo mawazo. Hayo mawazo yanapomweka chini, hivyo basi huyo mtu ameisha. Lakini siku ya leo nimekuja kukuambia, katana na kila mawazo na ambayo ni mabaya, mawazo yasiyoambatana na neno la Mungu. Kwa hivyo lazima usome neno la Mungu, na hivyo uelewe wakati shetani anataka kuteka nyara mawazo yako, na ili uangushe mawazo na kila kilichojiinuka ama kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na zaidi soma neno la Mungu, na ili uweze kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Utafanya vile kwa kutangaza neno la Mungu, kwa kuchukua mamlaka na kuanza kutangaza neno la Mungu. Utafanya hivyo kuangusha mawazo ya kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hautaangusha tu kienyeji kienyeji, la hasha. Lazima wakati wa mafikra yanapokuja uchukue neno la Mungu ukatane nayo. Unasema neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, unatangaza. Na hivyo mtu wa Mungu, Mungu anakuita ulisome neno lake. Mungu anakuita na ili utii sheria zake, na utakuwa mtu uliye mshindi, utakuwa mtu uliyeinuka, utakuwa mtu na ambaye asiyeshindwa. Na hivyo angalia mawazo yako, maana kabla ushindi hujaonekana, ushindi kwanza unatukia kwenye akili zetu.
Kwenye mawazo yetu. Kabla kufeli hakujaonekana, kuna tukia katika mawazo yetu, na ili kuonekane katika ulimwengu wa kiasilia. Ndio maana Paulo anazungumzia mawazo hapa, azungumzii masuala ya rohoni. Anazungumzia mawazo, umwili, mawazo yako, maana roho inachukua usukani wakati umedhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia, kukukumbusha. Bwana Yesu asifiwe, kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo turuhusu neno la Mungu ndani yetu, tuangalie mawazo yetu na maisha yetu yatabadilika. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo kupitia hili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu uketie juu zaidi, unastahili sifa zote na utukufu. Ni asante kwa kutukumbusha mara nyingine tuyaangalie mawazo yetu, maana kushinda kwetu au kushindwa kwetu kunaanzia kwenye mawazo, na iwapo tutaweza na kuyadhibiti mawazo yetu na yapate na kumtii Kristo, yale mawazo na yanayojiinua dhidi ya Kristo, kile Kristo anachosema juu ya maisha yetu, iwapo tutafaulu Baba, tutafaulu na hata kutembea katika ushindi katika siku zote za maisha yetu. Baba, tusaidie, tusaidie imani yetu, kuza imani yetu Baba, tusaidie tukainuke kwa imani na tukatekeleze mamlaka uliotupa. Mfalme mkuu na mtakatifu, asante kwa hili neno lako, jitukuze na ujitwalie sifa na kushukuru kwa hii siku ya leo Baba, tunapoanza shughuli za siku na kuendelea. Baba, naomba mfalme mkuu na mtakatifu ukatuongoze, maana tumekutumainia wewe. Kanyoshe mapito yetu Mungu wetu, mfalme mkuu na mtakatifu, walio wagonjwa kawaponye Baba Mungu wetu, wanaokuhitaji Baba, maana wamekuita, wamejua pasipo na wewe hawataweza lolote. Baba, kawawezeshe, kafundishe mikono yao kutengeza faida Baba, kawape nguvu ya kutengeza mali. Mfalme mkuu na mtakatifu, zaidi Mungu wetu, kabariki kazi ya mikono yao. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie kama watu siku ya leo tulio safarini, katuongoze Baba. Tunakatana na kila mipango ya yule mwovu shetani, tukitangaza neno lako kwamba hakuna silaha iliyojengwa kinyume nasi itakayofaulu, na kila ulimi ulioinuka kutuhukumu tunauhesabu kuwa ni makosa. Wakati tulipokuwa tumelala Baba, kuna wale walisimama na wakatangazia hali, wakatangazia maisha yetu Baba. Tunasema kila ulimi ulioinuka kinyume nasi hautafaulu, tunahesabu kuwa ni makosa. Hayo maneno yaliyozungumzwa angani tunahesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza tumebarikiwa, tunatangaza watoto wetu wamebarikiwa, tunatangaza hatima zetu zimehifadhiwa. Na hivyo Mungu wetu, watu wako nafsi zao, mili yao na roho zao ninazifunika na damu ya Yesu Kristo, hazitaibiwa katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatatekwa nyara nafsi zao Baba, tunazizunguka na damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema Mungu wetu, damu iliyo na nguvu, maana unasema walimshinda yule mwovu shetani kwa damu ya mwana kondoo na shuhuda za vinywa vyao. Mfalme, tusaidie na utuongoze siku ya leo, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Mfalme, tuongoze na utushindanie katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Msikilizaji, nafika tamati mwa neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hii ni Kambi ya Wateule YouTube channel. Subscribe kama huja subscribe. Zaidi pia, wakati wote mtumikie Mwenyezi Mungu. Hiyo jana tuliona lolote tunalolifanya tulifanye ni kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Na hivyo basi, wakati wote unapotoa sadaka zako, wakati wote unapotoa sapoti yako kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, elewa ni Mungu unayemfanyia na yeye ndiye atakayekulipa. Na hivyo toa sapoti yako, sadaka zako, fungu lako la kumi kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya kupitia Sendwave Remit unaandika +254 792 593648, +254 792 5936 48. Hizo ndizo nambari zangu. Pia ukiwa na hitaji lolote la ombi liweke katika hizo nambari. Kila asubuhi tunaomba kwa pamoja. Kwa hivyo ukiwa na hitaji la ombi unalituma kwa mapema kwenye WhatsApp line hiyo nimekupa, pia ndio ya M-Pesa na pia SMS line. Pia unaweza ukanipigia simu. Na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie hadi hapo kesho, na kupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.